Mchezaji huyo ambaye Saido Ntibazonkiza waliahidi watamtambulisha tarehe 22 lakini ikashindikana. Tunategemea siku za karibuni hizi kumtambulisha mchezaji huyo Saido Ntibazonkiza. Simba unaonekana hivi kama wameyumba hivi kiuchumi. Unazungumziaje Simba? Wabadilike wapi? Maana ni klabu kubwa sana ya hapa Tanzania ambayo inawakilisha.
Siku zote klabu ikiwa na mgogoro, siku zote klabu ikiwa na maneno maneno na pande mbili huwa haisongi mbele. Management itakiwa itulie, ifanye maamuzi mazuri. Sababu kuna mambo ya uchaguzi haya. Mambo haya wanataka kuchagua viongozi wengine. Kwa hiyo hapo ndo kuna mtafaruku. Alafu kuna mambo ya ubaguzi ubaguzi. Kwa hiyo sasa wao wakiendelea na namna hiyo na imani watapiki huyo nani Inonga nini Yanga atawapiku na Inonga ataenda zake huko, na wasipoangalia huyo Saido Ntiba, wasipoangalia anaweza akabaki Geita. Ikiwa vigezo na manini hawajamtimizia anaweza kubaki huko. Lakini kinachotakiwa Simba wao watulie, sio kama Simba hawana hela. Simba watu watulie na wafanye maamuzi, wachukue wachezaji wazuri waweze kusonga mbele.
Lakini Saido Ntibazonkiza anaonekana kama wametangaza hivi, wameshampa mkataba, bado kumtangaza tu mchezaji huyo kama ilivyofanyika kwa Faisal Salum kule Yanga kwenda Azam. Lakini pia Saido Ntibazonkiza naye tayari amesha saini, anasubiri tu kutangazwa kuwa mchezaji halali wa Simba Sporting Club.
Vyote vinawezekana. Sawa, wamempa mkataba na amesaini na nini, wasubiri kutangaza. Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo sisi tusubiri muda, kwa sababu dirisha dogo tarehe 15 mwezi wa kwanza linaisha. Kwa hiyo sisi tusikilizie, tujue mambo atakuwaje, kama kweli wamemchukua atawasaidia na squad itakuwa vizuri.